Masau Bwire.
Naam, naam.
Mbona umesikilizia sana?
Kawaida yangu huwa sina haraka. Yeah.
Unajidai kwenye uwanja wako.
Uwanja wa kipekee sana, uwanja maridhawa, uwanja ambao kila ajaye lazima akubali kwamba hakika kitu kimekubali. Ni uwanja bora miongoni mwa viwanja vichache bora Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Nashukuru kwamba nimezunguka zunguka, nimelinganisha na viwanja vingine huko. Kwa kweli katika pitch viwanja vichache vinavyokamata uwanja, lakini si tu kwenye pitch. Hata ukiingia humo ndani miundombinu mingine, kwa kweli tuko vizuri. Sasa hivi tunakamilisha haya majukwaa yanaonekana na rangi hiyo ambayo sio rasmi, lakini sisi rangi zetu ni blue, white na black. Sasa huu uwanja majukwaa yote haya yataonekana katika rangi ya blue, na tayari zoezi hilo limeanza. Ukiwatazama kule vijana
Wanaendelea?
wanaendelea na kazi ya kuubadili uwanja kuwa katika rangi ya blue. Kwa hiyo ndani ya siku chache ukija hapa, sura hii itakuwa tofauti sana. Jeshi limeamua kuwekeza, na uwekezaji wenyewe si wa kitoto, ni uwekezaji ambao kila mmoja akiutazama asaluti kwamba hakika jeshi wameamua. Na jeshi siku zote huwa halishindwi. Jeshi ni mwongozo kwa mambo mazuri. Sasa vitu vizuri kama hivi vinapoonekana, basi ni kuonesha uwekezaji na namna ambavyo jeshi limeamua kuleta mabadiliko ya soka ndani na nje ya nchi.
Siku si nyingi ligi inarejea, mipango yenu ikoje na maandalizi?
Ni kweli mpaka sasa tuko kwenye maandalizi. Tuna mechi tatu zimekaribiana sana. Maana yake ni kwamba huwezi ukapata nafasi ya kuandaa kufanya maandalizi ya mechi inayofuata baada ya mechi unayocheza. Kwa hiyo maandalizi ya mechi hizo zote yanafanyika kwa pamoja. Mimi nashukuru kwamba tuna bahati ya kuwa na benchi la ufundi lenye uwezo. Ahmed Ally ni Mtanzania, ni mzawa, kijana, ana uwezo mkubwa sana wa kufundisha mpira. Ana uwezo wa kusoma timu pinzani inachezaje, madhara makubwa yako wapi, udhaifu wao uko wapi, na kuwaelekeza vijana wake kupambana na eneo lenye madhara, kushughulika na eneo lenye madhaifu ili kuweza kutupa matokeo mazuri. Kwa hiyo mechi hizi tatu, nikimaanisha mechi dhidi ya Coastal Union tarehe 7 Sheikh Amri Abeid Kaluta kule Arusha, mechi dhidi ya Young Africans tarehe 10 katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo, na mechi dhidi ya Singida Big Star ni Black, naona bado anatumia SBS.
Black Stars sasa hivi. Ya kuchanganya.
Sasa wananichanganya.
Black Stars.
Kwa hiyo kama ni Black Stars basi hao Singida Black Stars ambayo itachezwa siku ya tarehe 13 katika uwanja huu huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo tuna mechi tarehe 7 ugenini Arusha, tuna mechi tarehe 10 dhidi ya Yanga hapa Meja Jenerali Isamuhyo, na tuna mechi tarehe 13 dhidi ya Singida Black Star hapa hapa Isamuhyo. Kwa hiyo hizi mechi tatu ukizitazama ni mechi tafu, si za masiara, ni mechi hazihitaji lelemama, ni mechi ambazo kwa hakika yeyote atakayesikia kama ni wataalamu wa michezo hiyo ya kubahatisha, utaona tu wanakupa alama kidogo.
Lakini sisi siku zote tunaamini kwamba pale ambapo watu wanaona kuna ugumu, sisi ndo huwa pepesi pa kutembeza kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo tuna imani hawa ndugu jamaa na rafiki zetu katika soka walioko mbele yetu, basi tutokee kwao. Tutokee kwao kwa maana ya Watanzania kuendelea kutuamini katika ubora. Unaposhinda mechi kama hizo, watu wanaondoa ukakasi wa kuona na kuelezea ubora ulionao katika soka. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni hilo, kwamba tudhihirishe na tuthibitishe ubora wetu katika soka kwa sasa. Tupate matokeo chanya dhidi ya Coastal Union. Kule Arusha wanasikia tu kuna JKT Tanzania huko, pengine wamekuwa wakitazama tu kwenye runinga. Kuna kichapo cha kizalendo huko kinatembea.
Hivi hamjafika eh?
Huko hatujafika. Kwa hiyo sasa ndo tunaenda huko. Watu wa Arusha waje watutazame, waje wakishuhudie kichapo cha kizalendo. Na bahati nzuri sisi kichapo chetu huwa kibagui ni wapi, nani, yani yeyote tunayekutana naye popote tunahitaji akiheshimu, akisimlie na ikibidi alale akikiota kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo tunao hao watatu kwa sasa. Coastal Union tarehe 10, amini tarehe 7, Yanga tarehe 10 na Singida Black Star tarehe 13.
Masau Bwire, wakati unazungumza nikawa na tafakari kuhusiana na hizo timu zote ambazo unakwenda kukutana nazo. Nikiangalia Coastal Union wako vizuri, Wananchi Yanga bingwa mtetezi, lakini Singida Black Stars miongoni mwa timu ambazo sasa hivi ziko moto kwelikweli, usajili wao ni babu kubwa. Lakini nikizungumza na wewe hapa naonekana kujiamini sana, na nikiangalia ule msimamo haupo pazuri, haupo pazuri sana. Nini ambacho kinakupa jeuri kiasi hicho Masau Bwire?
Yani kweli ukitazama msimamo mpaka sasa cheza mechi 16 na alama 19, iko nafasi ya 8, na yule anayeongoza ligi ana alama 40. Na ukitazama sasa 40 ukitoa 19 unapata 21, na 21 ukigawa kwa 3 unapata 7. Kwa maana kwamba mimi ninazidiwa, nahitaji mechi 7 ili niweze kumkamata, na nimecheza mechi 19 katika mechi 30, ukichukua 16 katika mechi 30.
16.
Kwa hiyo ukichukua 30 ukatoa 16 unapata 14, na hizo mechi 14 ukizidisha mara 3 unapata 42.
14.
Kwa hiyo ni alama ambazo natarajia kuzikusanya kwa wakati huu. Sasa ukitazama anayeongoza ana alama 40.
Ndio.
Kwa hiyo bado ninao uwezo JKT Tanzania kupiga na kumwacha mbali huyo anayeongoza. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo na tuna imani tutafanya vizuri kwa sababu tuna kikosi kizuri bora, tuna benchi la ufundi salama kabisa lenye weledi na uwezo mkubwa wa kufundisha mpira. Vijana wetu wachezaji ni imara, wana vipaji, wanajituma na wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanaibeba JKT, wanaibeba taasisi, wanaonesha kweli hili ni jeshi. Jeshi huwa lishindwi popote linapokuwa, lenyewe ni kufanya vizuri tu. Lakini yote kwa yote tuna uongozi imara thabiti, tuna wazee walezi ambao wamekuwa wakitushauri, wakifuatilia na kuhamasisha matokeo chanya. Mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda amekuwa karibu sana na timu hizi za jeshi, amekuwa mhamasishaji mkubwa, amekuwa akipongeza pale timu inapofanya vizuri, na vijana wakiona kiongozi mkubwa kabisa wa jeshi yuko nao na anawafuatilia, inaongeza morali Na motisha kwao. Tunaye mwenye timu mwenyewe, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, nikimaanisha Meja Jenerali Rajabu Mabele, ambaye wakati fulani anakuwepo uwanjani akishuhudia, anazungumza na vijana moja kwa moja, anatoa hamasa ya kutosha kabisa. Pia mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye huyu yeye sisi tunasema ni mshabiki namba moja wa timu hizi za JKT, mshabiki namba moja, Brigedia Jenerali Hassan Mabena. Yeye kwa hakika sijui nimuelezee vipi, lakini ni kiongozi ambaye yani yuko timu ilipo yupo. Na anaweza akakueleza vitu ambavyo hata wewe unashindwa kuelewa, anavijuaje hivi? Hakuna mchezaji ambaye hamjui, na pengine hata historia yake ya huko nyuma, kwamba huyu mchezaji aliwahi kucheza huku, anacheza hivi, huko hivi, siku fulani ilikuwa hivi. Huyo ni Brigedia Jenerali Hassan Mabena. Sasa kwa utatu huo, viongozi wakubwa kabisa wanaingia moja kwa moja kwa timu, kwa wachezaji, morali inakuwa juu sana. Na si kwamba wanaingia kwenye eneo ambalo halijielewi, wanaingia kwenye eneo ambalo watu wako vizuri. Kwa hiyo ile ni hamasa ambayo inachochea sasa mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nina hakika, na ndio sababu naongea kwa kujiamini, kwa maana nakiamini cha kwangu kwamba tuko vizuri, hatubabaishwi na yeyote popote. Pia najiamini kwa maana kwamba tumejiandaa, kila kitu kiko vizuri, hakuna mahala popote ambapo kwa sasa tunaona pamepungua au pameregea au panakosa kuhudumiwa na kuboreshwa kwa ajili ya kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo hilo linanifanya mimi kwa kweli nijipige kifua kwamba yeyote na aje ashughulikiwe na akumbane na kichapo cha kizalendo kutoka kwa wazalendo.
Hapa hapa palipolegea. JKT Tanzania, ninyi mnatumia wachezaji wa hapa hapa nyumbani wazawa, wala hamna mambo mengi. Bila shaka unaona ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na wewe Masau Bwire ni mtu ambaye unaperuzi sana, unaona anayoendelea huko. Mara Singida Black Stars wachezaji wao wamebadilisha uraia, wamekuwa Tanzania, lakini Simba Sports Club wameandika barua ya kuomba wachezaji wao wawe raia wa Tanzania, wachezaji tena 9. Maoni yako ni yapi Masau Bwire?
Ya, mimi kwanza nipongeze kwenye hilo. Unajua mtu anapofikia hatua ya kuomba uraia wa nchi fulani, maana yake ameheshimu hilo taifa na ameona manufaa yake kuwepo katika hilo taifa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinalitangaza taifa letu kwa ubora, lakini pia kwa malezi mazuri. Hawa ni wachezaji wanaomba uraia na wapo ambao tayari wameshapata. Ni jambo la kujivunia kwamba sasa hao ni Watanzania wenzetu, wako kwenye tasnia hii ya mpira wa miguu. Tuna uwezo wa kuwatumia kwenye timu yetu ya taifa kama wanao uwezo wa kucheza timu ya taifa, kwa sababu si kila mtu kutoka katika mataifa ya nje ana uwezo zaidi ya hawa wazawa walioko hapa. Kama itapendeza mwalimu akaona wanao uwezo mzuri wa kucheza timu ya taifa, atawatumia, na kama ni wazuri watalisaidia taifa. Kama tayari ni raia wa Tanzania na wanao uwezo wa kucheza timu yetu ya taifa, wanaonesha ubora, sisi tunasema ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kama ni wachezaji wa kawaida wakilinganishwa na wachezaji wetu tulionao kwa sasa, basi tutashukuru kwamba wanaendelea kuongeza idadi ya Watanzania katika mahesabu yetu wakiwepo kama raia ndani ya nchi yetu. Lakini inapokuja swala la La wachezaji bora wanaotakiwa kuunda kikosi. Nina imani wapo wataalamu wanaochunguza na kujua kwamba huyu atatufaa kwa wakati gani. Lakini mimi kwa ujumla nishukuru kwamba Tanzania inaonesha namna ambavyo ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, ni nchi ya utulivu, ni nchi ya mafanikio. Kwa sababu kama afanikiwi hawezi kuomba uraia kwenye taifa hilo. Yaani wewe hakuna chochote unachopata katika nchi fulani. Hakuna, yani hakuna namna nyingine yoyote unayofaidika na taifa lile. Alafu kaomba uwe raia wa taifa hilo, uachane na uraia wako wa kuzaliwa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiona mtu amebadili uraia, jua kuna kikubwa anachonufaika nacho. Kwa hiyo nchi yetu kwa hakika kwa sasa ni moja ya mataifa ambayo wengi watakuja, kwa sababu katika soka tunaona mpaka taasisi binafsi zinatuweka katika viwango vikubwa kabisa vya ubora, namba 4.
Namba 4 sasa.
Kwa hiyo mimi nina imani kwamba si hawa tu, watakuja wengine. Na ukishakuwa raia wa Tanzania, sio kwamba kwa sababu amekuwa raia wa Tanzania na ameomba uraia akiwa timu fulani kwamba ataendelea milele kuwa kwenye hiyo timu. Sasa huyo ni Mtanzania yeyote tu anaweza akamsajili bila gharama zozote zile ambazo tumekuwa tukilipa huko kwa wale wanaowatumia wachezaji wa kimataifa. Na kwa kuwa sasa hivi yeye ni Mtanzania, sisi JKT Tanzania hatutumii wachezaji kutoka mataifa ya nje, tunatumia Watanzania. Kwa hiyo tutaangalia sasa sifa za kwamba hawa wenye uraia wa kuomba wanayo sifa ya kucheza huku kwetu JKT. Na siku zote wao wanatafuta mahala ambako ni bora na huku ni bora. Kwa hiyo kama hiyo sifa itakuwepo, nina imani siku moja utaweza kushtuka au
Wakina Jean Charles Ahoua, Musa Pimpin Kamara,
kwamba wamepatafuta palipo bora.
Shema Lonifondo.
Wamepatafuta palipo bora, na bora kwa sasa ni JKT Tanzania. Asante sana.